Tunakwenda kusimamia vizuri utoaji wa hati za viwanja, upimaji wa ramani za watu, mambo ya mipango miji, ili maeneo yetu yapangike vizuri, lakini maendeleo pia yawepo. Lakini pia tunakwenda kuwashawishi watu wenye viwanja waendeleze viwanja vyao ili kuondokana na mapori Kigamboni. Kuwa na maeneo makubwa yenye viwanja ambayo hayaendelezwi, kwanza inafanya Kigamboni iendelee kuwa kama pori, lakini pili inachelewesha maendeleo. Hapo vipi? Kwa lazima tuwahamasishe watu wetu wenye maeneo wanayomiliki halali wayaendeleze, na kupitia kwenu tutoe hamasa kwa Watanzania wote wenye maeneo kuyaendeleza, yasiwe mapori, yasiwe makazi ya vibaka. Hapo vipi? Kazi ya kutafuta maendeleo haijaisha. Kazi ya kutafuta maendeleo tunaendelea kuyatafuta, na tumesema katika miaka 5 tunakwenda kupambana na changamoto za upatikanaji wa maji Kigamboni. Na moja ya mambo ambayo tumesema tunaenda kuyafanya, la kwanza, sasa hivi tuna mradi wa visima 7 unaoendelea kujengwa. Nataka niwahakikishie tunakwenda kuukamilisha kwa wakati. Lakini pia tunaanzisha mradi mpya wa visima virefu 9 pamoja na mradi wa matenki makubwa ya kuhifadhia maji. Lakini pia tunakwenda kupanua mtandao wa usambazaji maji kwenye eneo la Kigamboni. Hapo vipi? Na mtandao wetu mpya wa maji tunaokwenda kuupanua ili maji yafike kila mahali. Kwa kuanzia, tutaanza na maeneo ya Pemba Mnazi, Somangili, Kimbiji, Kisarawe tu na Vijibweni. Hapo vipi? Lakini pia serikali ya CCM imesema kwa Kigamboni kasi ya kuunganisha maji majumbani itaongezwa.